Wiki iliyopita kulikuwa na tetesi nyingi juu ya afya ya rais wa Marekani Donald Trump. Baadhi ya mitandao ya kijamii ilikuwa na uvumi kwamba Donald Trump ni mgonjwa sana, lakini baadhi ya mitandao ikieleza kwamba Donald Trump amefariki dunia. Lakini ikulu ya White House ikaja kuthibitisha kwamba Donald Trump yu hai. Sasa amejitokeza hadharani na kusema kwamba yeye hajawahi kujisikia vizuri hata kidogo. Anasema, sijawahi kujisikia vizuri maishani mwangu. Trump anajigamba baada ya siku nyingi za uvumi kuhusu afya yake katika mitandao ya kijamii iliyoenea nadharia mwishoni mwa juma kuhusu afya ya Donald Trump baada ya siku kadhaa za utulivu kutoka kwa rais huyo. Rais wa Marekani Donald Trump alijigamba kuwa hajawahi kujisikia vizuri zaidi maishani mwake, na hayo aliyaeleza siku ya jana ya Jumapili akipunguza siku za uvumi kuhusu afya yake katika mitandao ya kijamii. Anasema, DC ni eneo huru la uhalifu, aliongeza akirejelea msako wake wa hivi majuzi dhidi ya uhalifu jijini humo, na hivyo ili kuonekane na jambo zito lazima raia wamshukie jambo lolote rais huyo. Mitandao ya kijamii ilieneza nadharia mwishoni mwa juma kuhusu afya ya Trump baada ya siku kadhaa ambazo zilikuwa za utulivu kwake. Haikuzoeleka kwa rais wa Marekani kuwa mtulivu kiasi hiki, na ndiyo maana kulikuwa na uvumi wa taarifa hizi kwamba ni mgonjwa sana ama amefariki. Trump is dead, kwa maana Trump amefariki, ni hashtag zilizovuma katika mitandao ya X wakati akaunti tofauti zilipoanza kuonyesha ukosefu wa video ambazo akaunti rasmi za serikali zilikuwa zikitoa juu ya Donald Trump. Mnamo Jumamosi jioni, ikulu ya White House ilikuja kuthibitisha kwamba Donald Trump bado yu hai na alikuwa akionekana akicheza golf na mjukuu wake Kai. Hata hivyo, alionekana Jumamosi akitoka katika uwanja wa golf huko Virginia na mjukuu wake Kai akizima uvumi huo. Alikuwa akicheza mchezo wa gofu na mjukuu wake. Tetesi za uongo za kifo cha Trump si ngeni kwenye mitandao ya kijamii, kwani madai hayo yanajitokeza tena kwenye mitandao ya X na Reddit kila baada ya miezi kadhaa. Kulingana na mitandao hiyo ya kijamii inayoendeshwa kwa mfumo wa IA, machapisho yanayokisia kuhusu uwezekano wa kifo cha Trump yalikuwa yamepata mawasiliano zaidi ya milioni 1.3 kufikia Jumamosi asubuhi. Kando ya uvumi wa kifo chake, watumiaji wa mtandao wa kijamii walikisia kuhusu afya ya rais huyo wa Marekani na nadharia zinazohusisha mikono yake yenye michubuko kwenye mwili wake na kwamba jambo hilo si la kawaida. Mojawapo ya nadharia hizi hatimaye zimethibitishwa pale ikulu ya Marekani ilipoeleza mwezi Julai kwamba rais huyo aligundulika kuwa na uvimbe kwenye miguu yake ya chini na michubuko kwenye mkono wake wa kulia baada ya kuonekana kwa picha za Trump akiwa na uvimbe wa vifundo vya miguu na vipodozi vilivyofunika sehemu ya mikono yake. Msemaji wa ikulu ya White House Karoline Leavitt akisoma barua kutoka kwa daktari wa Trump kwenye mkutano na waandishi wa habari alisema kuwa uvimbe huu kwenye miguu yake ulitokana na hali ya kawaida ya mshipa na mkono wake ulikuwa na michubuko kwa kushikana na watu wengi, alisema msemaji wa ikulu ya White House. Hayo ndio yaliyokuwa yakiendelea wikendi hii juu ya afya ya Donald Trump, wengi wakisema kwamba Donald Trump ni mgonjwa sana, lakini baadhi wakisema amefariki dunia. Lakini Donald Trump bado yuko hai na anaendelea na majukumu yake huko katika ikulu ya White House. Naitwa Adam Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.